Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa historia nzuri ya nchi yetu. Tuna miaka 60 tangu muungano wa nchi yetu kutoka nchi mbili za Tanzania, Tanganyika na Zanzibar kuwa nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nchi yetu imekuwa kwa kasi kwa maana idadi ya watu na maendeleo yake, lakini vile vile tumeendelea kujenga umoja na mshikamano katika taifa letu na kuwa taifa la mfano katika nchi zinazotuzunguka na duniani kote. Misingi muhimu ambayo imeweza kujenga umoja katika nchi yetu na mshikamano ni pamoja na utu, amani, uhuru, haki na demokrasia. Wakasimama kama taifa, wakamtoa adui ndani ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba hawezi kurudi tena. Lakini tumepita kwenye matukio mengine makubwa kama ukame, njaa, mapambano ya vita vya ukombozi kusini mwa Afrika, lakini hata majuzi tumepita katika ugonjwa mbaya wa korona. Lakini taifa letu liliungana kuwa kitu kimoja na tukaweza kutoka salama. Sasa taifa letu linapita kwenye mtihani mwingine, tukiwa na changamoto kubwa ya hofu miongoni mwa wananchi ambayo hatuwezi kuipuuza, ni lazima tuizungumzie. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 156, ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kipengele cha 105K inasema moja ya mambo tutakayoyafanya ni kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea na jukumu la kudhibiti hali ya uhalifu nchini, kudumisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kudhibiti ajali za barabarani na kuongeza kasi na ufanisi wa upelelezi wa kesi za makosa ya jinai na mengineyo. Kwa vyovyote vile, swala la amani, utulivu, usalama wa raia na mali zao ni moja ya ahadi muhimu ya Chama cha Mapinduzi kwa raia na ambayo utekelezaji wake unasimamiwa na jeshi la polisi. Mtu yeyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yeyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yeyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani. Na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia 98%. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa. Ni watu hawa ambao wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuchukua watu hawa kama watu wanaosaidia nchi yetu au wenye nia ya kusaidia Chama cha Mapinduzi. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji. Mnakumbuka majuzi hapa Rais wa Marekani mstaafu Donald Trump, ambaye sasa ni mgombea urais, kulifanyika jaribio la kutaka kumuua na alipigwa risasi iliyomjeruhi, na wengi wenu mmeiona kwenye television. Kilichojitokeza kwa vyama vikuu vya upinzani vinavyojitambua, chama chake cha Republican kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Chama cha Democrat kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Hatujasikia Democrat wanawalaumu Republican, wala hatujasikia Republican wanawalaumu Democrat, kwa sababu wamejua lengo la anayefanya madhara yale ni kuwafarakanisha kama taifa. Wamekataa kufarakanishwa. Ndio maana sisi tunawataka vyama vya upinzani vikatae kufarakanishwa. Ndio maana sisi kama chama tumefanya kila njia kukataa kujiingiza kwenye mijadala ambayo haina tija. Zimetoka kauli za vijana wa Chadema wanaitwa Bavicha, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema Samia must go. Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme tu Samia must go. Yuko pale kwa mujibu wa katiba na atamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawariziki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia, ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya Chadema Mbowe must go zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya Chadema wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyinyi mnajua imetokea zaidi ya mara tatu Mbowe must go ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Lakini tunapokea taarifa nyingi. Mimi nilikuwa nasoma mitandao juzi na jana. Nimesoma maneno mazito mazito. Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Nimekaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namwangalia machoni kujua huyu anasema uongo, hii anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa.
Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru sijui. Anasema mtu wa kwanza anayetakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kama hilo? Kama mimi amniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na Mnyika. Halafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa tu ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu tumezunguka nao ziara mikoani huko. Mnaona ambavyo kule mikoani wananchi wanajenga vituo vya polisi wao wenyewe, alafu wanaomba. Sisi tunapita ziara, wanatuomba, tunaomba mtusaidie tuletewe polisi. Tumejenga kituo tumekamilisha, tunaomba tuletewe polisi. Sehemu nyingine wamebakiza labda umaliziaji, kitu kidogo kile kinatakiwa kifanyike, labda milioni 2-3, wanaomba imaliziwe polisi waje. Ina maana kwa wananchi wa kawaida polisi wanafanya kazi yao vizuri. Haiwezekani kukitokea polisi wawili watatu wenye matatizo, nyinyi mnataka wananchi wawakasirikie polisi nchi nzima. Zada, hii haikubaliki. Hili ni jambo la hovyo kuliko yote ninayoyafahamu. Na nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, ndio mnajua, madaktari. Kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 polisi ambao wameuawa katika mapambano na majambazi ni 42. Polisi waliouawa wakiwa kazini ni 42 kwa miaka hii mitano. Polisi waliojeruhiwa kwa miaka hii mitano ni 141. Tafakari kwa dakika moja tu. Hivi polisi wote wakisema wamechukua likizo kwa saa 24, nini kitatokea katika nchi? Hapa tu Dar es Salaam iliwahi kujaribiwa kama miaka 20 iliyopita. Sema traffic, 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 traffic. Alikuwepo RPC mmoja mwehu akawaondoa barabarani kwa siku moja tu. Hizo foleni zake zilizotokea mjini hapa. Simu zote traffic wako wapi, traffic wako. Nyie si mlisema traffic hawafai. RPC akaambiwa twende hivyo. Wananchi wakikasirika, wao usikasirike, rudisha traffic yao. Kiongozi bora react kwa sababu ya reaction za wananchi wake. Kiongozi bora anapima, anaona jambo gani ni mwafaka kufanya wakati gani. Lakini hata kwenye eneo la utekaji tu, katika hii miaka mitano ninayoitaja, watu waliopotea ni 151 na kuripotiwa polisi 151 katika miaka hii mitano. Lakini waliopatikana ni 141 kwa jitihada za polisi hao hao wanaolaumiwa. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo halitasaidia taifa letu ni watu kujielekeza katika kufarakanisha polisi na umma. Mwisho wa saa maumivu ni ya taifa, sio ya polisi, sio ya IGP, sio ya mkuu wa nini. Yani hayo unataka kuliumiza taifa bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nadhani tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika. Chama chetu kinaunga mkono kauli ya rais wetu ya kutaka uchunguzi wa haraka sana ufanyike, watuhumiwa wapatikane na hatua zichukuliwe. Rais ametoa kauli ile kwa ukali kabisa, ameeleza wazi ambavyo amekerwa na jambo lililotokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishieni wahariri na waandishi, na nipitie kwenu kuwahakikishia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kimekasirishwa sana na jambo hili. Mimi binafsi niwaambie tu, nilipopata taarifa ya ule msiba, Mbowe kanipigia simu kama mara 5. Yaani najua Atakachoniambia ni hii habari ya msiba imekuwaje. Na najua kama chama tawala nina wajibu anapoongea hivyo. Ujasiri wa kupokea ile simu niliukosa. Na baadaye nikamwandikia message nikamwambia bwana, nakuomba radhi. Jambo lile linivuruga sana kiasi kwamba nilishindwa kupokea simu yako. Kwa hiyo nawaambia chama chetu kimekasirishwa, na kwa kweli tunataka serikali iharakishe uchunguzi huu na matukio ya namna hii kwa kweli yakomeshwe. Lakini pia tunasisitiza kwa wananchi wa Tanzania kutoa muda wa kufanya uchunguzi. Tuhakikishe kwamba maamuzi tunayoyafanya yanatenda haki. Juzi mmeona tukio la Geita pale. Watu wameona watu wanaume wawili wanapita na watoto wadogo, mmoja na mwaka mmoja na nusu, mwingine mitatu, karibu na mnada. Wameambiana tu hawa ndio wameiba watoto. Wale wezi wa watoto wameanza kuwakimbiza mpaka kituo cha polisi. Wale wameingia ndani, watu wameanza kushambulia kituo cha polisi, na imebidi polisi watumie silaha kupambana na wananchi, kuwazuia wasiwachukue wale watu. Na wale watu wanaamini kwa dhati kabisa kwamba hawa ni wezi wa watoto. Nini kimekuja kubainika? Wale watoto walikuwa kwa bibi yao. Katika wale wanaume wawili, mmoja alikuwa baba mzazi wa wale watoto, mwingine shemeji yake. Wametoka kuwachukua kwa bibi yao na warudisha nyumbani. Ina maana polisi wangewaachia wangeuawa. Tungekuja kujua ukweli wakati jamaa wamekufa. Ina faida gani? Mimi naona hata nyie mkitazama kwenye kesi za Marekani huko wapi, kuna kesi zingine mtu alihukumiwa kunyongwa mwaka 70 na akanyongwa, eti baada ya miaka 40 ndio wanagundua kwamba aliyenyongwa hakuwa muhusika. Sasa ule upuuzi. Ndio maana ni haki, ndio maana wanasema kuna haki ya kusikilizwa na haki ya uchunguzi wa kina, ili usije ukamuonea mtu asiyehusika. Kuja kumuomba radhi mtu ambaye umeisha mnyonga, eti mnaenda kwenye kaburi lake kuweka maua, ujinga huo. Lazima kama taifa tufanye kila njia kuhakikisha kwamba raia wetu wote wanatendewa haki. Lakini vile vile kama taifa tuhakikishe kwamba mtu yoyote anayetuhumiwa kwa kosa asionekane mkosaji mpaka uthibitisho umetolewa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutataka kila inavyowezekana demokrasia katika nchi yetu iendelee kushamiri, mahusiano ya vyama na vyama yaendelee kuimarika, na tuijenge nchi yetu. Mimi naamini kwa dhati bila shaka kwamba hii nchi ni yetu wote. Nchi hii ni ya Watanzania wote, na tunao wajibu wa kipekee wa kuijenga nchi yetu kwa kujua kwamba sisi tumerithishwa taifa zuri na waasisi wa nchi yetu, na tunao wajibu wa kipekee wa kuhakikisha kwamba watoto wetu na wajukuu zetu wanakuja kupata taifa zuri na madhubuti. Jitihada zozote za kuzorotesha utulivu na umoja wa nchi yetu lazima zipigwe vita. Narudia kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa vingine kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuamini katika mazungumzo, tunaendelea kuamini katika ushirikiano, tunaendelea kuamini kwamba wao na sisi tuna wajibu wa kujenga taifa lenye umoja na mshikamano, tuna wajibu wa kujenga taifa tulivu. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana nao katika kuijenga na kuiendeleza nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Tunayo nchi moja inaitwa Tanzania, tuijenge kwa nguvu zetu zote. Na ni bahati njema sana kwa taifa letu kwamba tuna rais ambaye kwa vitendo amejidhihirisha kutaka mahusiano ya Watanzania, kutaka maridhiano, kutaka umoja na kutaka kulijenga taifa kwa pamoja. Tuitumie fursa hii vizuri kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa, inakuwa nchi ya wote na kila mtu anajihisi salama katika nchi yake.